Kwa venye tumeongea, baba aliongea jana. Mimi nataka kusema hivi, tuko hapa Kenya, tuko na Musa na tuko na Farao. Farao ni William Ruto na Musa ni Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga tulikuwa nataka kuambia hivi, wafuasi ambao wanakufuata wana wa Israeli wako kidete na wako na roho ya kupasua Farao. Unasema hivi, hata hii muda yote wewe ndio umekuwa kutudisappoint. Sisi tuko na roho hata ya kufika State House, hata watu watano, hata kama watu watalala kwa barabara, sisi tuko na roho ya kufika State House. Wewe ndio umekuwa kutudisappoint. Raundi hii kama utaanzisha hii maneno, utuahidi ya kwamba hakuna kurudi nyuma mpaka Farao atoke. Hiyo ni mada ya kwanza, hata nimemaliza kumaliza.
Okay, you have one minute.
Haya, ya pili, tunasema kama lazima tukuwe na gun. Gun ni ya nini? Sisi wenyewe tunapiganga, tuko na risasi hata hapa ukiona hii ni sampuli ya risasi. Hatuhitaji gun. Kwa hii muda yenye tumekuwa kupigana na serikali tuna win gun bila gun. Huyu Mr. Gachagua alisema ati maandamano ni ya Wajaluo. Na ukiona venye tuliwapeleka alishangaa kama ni ya kabila moja. Na raundi hii haitakuwa ni ya Wajaluo na haitakuwa ni maandamano, inaitwa revolution. Hii revolution ni revolution ya kila kabila na itaanza na kabila ya Ruto, ya Wakalenjin na Wakikuyu. Kuna ingine imebaki hapa, cartels, ati kama cartels wako na power kushinda ma CS. Yes, wako na power juu hawa ndio wanakopesha paka government ya Kenya pesa kama wamesota. Sasa hii Ruto amechukua pesa kutoka hawa kwa cartels, kwa hivyo wako na power kushinda hawa ma CS. Asante.
Okay, no, wait. Stop.